We vipi? Mbona asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu? Nikusaidie nini?
Kilichonileta hapa ni jambo moja tu. Nataka kujua kwamba hii mimba utailea ama utaendelea kuikataa.
Anita, si tushakubaliana kwamba hiyo mimba sio ya kwangu? Si nilishakwambia kwamba mtafute baba mwenye huo mzigo?
Oh, kumbe haunijui vizuri eh? Sawa, tutajua mbivu na mbichi.
Sikiliza Anita, tusichimbiane mikwala kama hivyo basi. Nishakwambia kwamba hiyo mimba sio yangu na itabaki kuwa hivyo.
Nakusikiliza.
Dada, mimi nina mimba ya mdogo wako. Na hataki kunionyesha ushirikiano kabisa. Kila nikimwambia mimba ni ya kwako, yeye anakataa. Anasema kwamba nimtafute baba yake na sio yeye. Na mimi nina 100% kwamba hii mimba ni ya kwake, kwa sababu sijawahi kukutana na mwanaume yoyote zaidi yake.
Yaani kaka anakataa mimba? Lakini una uhakika kama hiyo mimba ya kwake?
Ndiyo dada, nina uhakika. Kama nilivyokuambia mwanzoni, huu ujauzito ni wa kwake, kwa sababu toka mimi nizaliwe sijawahi kutembea na mwanaume yoyote zaidi yake.
Basi wewe wifi yangu usiwe na wasiwasi wowote. Wewe nenda. Mimi nitamuita kaka, nitakaa naye na nitaongea naye. Nina imani tu atanielewa.
Sawa, nitashukuru sana ukinisaidia kwa hilo.
Sawa, wewe nenda tu. Sasa kaka yangu, mimi nimekuita hapa kwa sababu kuna mashtaka yako hapa. Kuna mwanamke kaja hapa kasema wewe umempa ujauzito. Sasa mimi nataka kujua ni kweli ile mimba ni ya kwako au hizi habari za uzushi tu?
Dada, huyo mwanamke amechanganyikiwa huyo. Hata mimi mwenyewe ameniambia kitu kama hiko hiko kwamba ana mimba yangu. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba sijawahi kushiriki naye kitu chochote kile. Sasa hata mimi najiuliza hiyo mimba itakuwa imeingiaje kama sio ukichaa dadangu.
Hivyo kaka, mbona kama unanishangaza? Kwa sababu yule mwanamke ujue sio chizi yule. Hivyo mtu anaweza akatoka huko alikotoka akaja akakutaja wewe bila kukujua kweli au bila kukutana naye. Habari hizo zinawezekana kweli kaka? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yule anasema hivyo ina maana ana uhakika, ndio maana anasema. Kama kavumilia mpaka kaja hapa kuja kushtaki, ina maana huyo hicho kitu ana uhakika nacho. Hasa wewe unavokataa, mimi ndio unanishangaza ujue. Yaani kama ile mimba ni ya kwako, ni bora tu ikubali mapema. Mapema wewe kubali tu. Kwa sababu ile familia ni ngumu sana. Familia ina matatizo sana. Mimi naielewa vizuri ile familia. Naomba tu wala usisite. Kubali ujauzito wako mapema, tusije tukapata na matatizo. Ile familia ngumu, yani haiwezekani. Yaani umeingia sehemu ambayo naomba tu ukubali kwa kweli.
Dada, mimi nina uhakika wa 100% kwamba ile mimba sio ya kwangu. Na kama ingekuwa ya kwangu mimi ningeikubali tu. Lakini ile mimba sio ya kwangu, ndio maana naikataa. Kwa ndio hivyo, mimi nadhani ngoja niende tu dadangu.
Hivi kakaangu, wewe una akili kweli wewe? Mbona nashindwa hata kukuelewa? Mtu anaweza kusema kama mimba ya kwako wakati anajua sio yako. Yaani wewe umeingia familia ngumu. Wewe umeingia familia ngumu. Yaani hapo umejikanyaga. Ile familia ni wachawi vibaya mno. Sasa hapo jifanye ujanja, unakataa wakati mimba ni ya kwako. Kwa maelezo tu mimi najua umeshapotea. He, na akikataa huyu akiendelea kukataa, Sijui kitamkuta ni familia wachawi wachawi, ile familia ni hawafai. Yaani kaka yangu ananishangaza sana, naye kaenda kuingia hapo hapo. Haya.
We vipi? Mbona unaziba njia? Inakuwaje?
Isma, nakuuliza kwa mara ya pili. Utaikubali mimba yako au utaendelea kuikataa?
Anita, mimi sishakwambia kwamba mimba sio ya kwangu. Mbona unakuwa king'ang'anizi hivyo wewe? Eh? Mbona unakuwa king'ang'a? Alafu sasa inakuwaje unaenda kumwambia mpaka sister habari kama hizo hapo hizo? Wewe uone kama unakosea?
Isma, katika maisha yangu yote sijawahi kukutana kimwili na mwanaume yoyote zaidi yako. Ina maana mi chizi au? Umenitoa usichana wangu na ukanipa mimba, alafu nakataa kuilea. Sasa kitakachokukuta usije ukanilaumu.
Anita, mimi natokea Moro, Matombo, ndani ndani huko Kolelo yani. Uchawi unatengenezwa hapo, watoto tunacheza hapa. Kwa hiyo tusitishane. Da. Yaani mwanangu, ama demu mwembamba hawa ving'ang'anizi kinoma yani. Yaani huwezi amini mwanangu, kuna demu nimepita naye siku moja tu. Eti ananiambia kwamba ana mimba yangu. Mimi ananiuzi.
Da! Ni demu gani huyo mwanangu anayesema umempa ujauzito? Mbona mimi simjui?
Demu mmoja hivi anaitwa Anita, sijui mwembamba mwembamba hivi. Anakaa pale chini pale. Nimepita naye siku hii moja tu. Ananiambia kwamba ana mimba yangu. Yaani ananikera kinoma yani ajui tu mwanangu yani. Mbaya zaidi sasa. Kamwambia hadi sister. Yaani kaenda kumwambia dada kwamba ana mimba yangu yani. Dada mimi kaniita hapa ananiambia kwamba oh, yule binti sijui kama kweli ana mimba yako. Yaani bora ukubali tu. Maana familia yake sijui namna gani vipi. Nikawa na dada naye kama ananizingua tu. Mimi nikawa niondoke zangu yani.
Anita, Anita, umejichanganya sana ndugu yangu. Ile familia ni hatari sana. Ile familia sio familia ya kuchezea jamani. Isma, tutakupoteza kakaangu. Tutakupoteza. We shauri yako.
Unamaanisha nini kusema kwamba ile familia sio nzuri?
Elewa kodi, sikushauri chochote ila umeyakanyaga.
Isma, ulichokiota sio ndoto.
Ni kweli. Na ukiendelea kuikataa hii mimba yako, kitakacho kukuta usinilaumu.
Dada, kamwambie mdogo wako ukweli. Kama ile mimba ya kwake haikubali, kwani anajitafutia matatizo? Sasa mtu kama mimba yako kwa nini uikatae? Mwambie kila kitu dadangu, usimfiche.
Mimi mwenyewe nimemuita na nimemwambia yote, lakini amesema yule mwanamke hamjui, na amesema hajawahi kukutana naye hata siku moja. Yaani amekataa kata kata.
Dada, mimi ni rafiki yake sana Isma, na kaniambia kila kitu. Kasema ule ujauzito ni wa kwake, lakini anasema hataki kumuona. Sijui kuna shida gani hapo.
Kumbe wewe kakwambia kila kitu. Mbona mimi kanificha? Na kwa nini anifiche wakati mimi ndo dada yake? Yaani kakaangu sijui ana mawazo ya aina gani. Sasa mimi ninachokuomba, nenda kakae na rafiki yako uongee naye. Tena mshawishi ile mimba haikubali. Kwa sababu tusije tukapata matatizo mengine bure. Ile familia ni ngumu sana. Sisi ndo tunaojua, tuliowahi kuzaliwa, tunaijua ile familia jinsi ilivyo. Naomba tufanya hivyo.
Sawa dada, haina shida. Mimi nitajaribu kukaa naye na kuongea naye, na nitamwambia kila kitu kuhusiana na ile familia. Ile familia ni wachawi. Ndugu yangu kaingia sehemu ambayo hakupaswa kuingia pale. Haina shida dada yangu, basi mimi nitafanya hivyo.
Sawa kaka.
Vipi? Mbona lisaa sasa hatufanyi? Sikuelewi.
Hebu ngoja kwanza. Jogoo amegoma kupanda mtungi. Lakini tusikilizie sikilizie tu. Muda si mrefu mambo yatakaa sawa.
Kama ulikuwa unajua jogoo hapa ni mtungi, mbona ukaniita kwako?
Fatuma, sio kwamba jogoo hapandagi mtungi. Imetokea leo tu. Alafu hata mimi sijui ni kwa nini imetokea hivi yani. Mimi niko fiti ujue. Sema ni hivyo tu yani. Kwa sikilizia tu, kila kitu kitakaa sawa. Show itapigwa.
Yaani wewe umeniboa wewe. Kwanza umenipotezea muda wangu. Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo sitaki unitafute. Mwanaume mzima ovyo.
Bila shaka huyo atakuwa Anita huyo. Sasa ngoja nimfuate huko huko kwao.
Najua kilichokuleta. Option ni hizi mbili. Ukubali mimba yako nikurudishie nguvu zako za kiume, au uendelee kuikataa nibaki na nguvu zako za kiume.
Anita, msimamo wangu uko pale pale. Hiyo mimba sio ya kwangu. Sasa naomba usinifanyie kwa ambacho unanifanyia. Nirudishie nguvu zangu.
Ah, we ni mkaidi. Sina muda wa kubishana na wewe. Uwe na wakati mwema.